Sifuna, usikuje ukafikiria chama chetu cha ODM ni kitu unajipangusia hivi vile unafikiria, my friend. Eh? Sifuna, mimi nataka nikuambie leo, my friend. Na nataka nikuonye na nikupee onyo wewe mheshimiwa Bwana Sifuna. Anasema kuhusu mambo ya Sifuna kutoka kwa chama cha ODM. Mimi nilikuwa nasema namna hii. Sifuna akumbuke ya kwamba ODM ndiye imemlea. Sifuna akumbuke ODM sio tissue ila anajipangusia kwa choo. Kama anataka kuondoka aondoke na uchafu yake yote, ila amewacha kwa chama chetu cha ODM.
Haleluya, haleluya.
Usikuje ukafikiria wewe ulisimama. Sifuna, mimi nataka nikuonye na mimi nataka nikuambie, my friend, eh? My friend, popote huko, eh? Mahali hata kama huko kwa mkahawa, eh? Usikuje ukafikiria chama chetu cha ODM ni kitu unajipangusia hivi vile unafikiria, my friend, eh? Sifuna, mimi nataka nikuambie leo, my friend, na nataka nikuonye na nikupee onyo wewe mheshimiwa Bwana Sifuna, ulisimama kwenu nyumbani ukapata kura 7. Raila Amolo Odinga akakupea nafasi katika chama chetu cha ODM. Saa hii umeanza kutuachia mavi, sisi tuende kupangusa mavi yako. Mimi nakuambia uondoke nayo, eh? Uondoke nayo, my friend, eh? Usikuje ukafikiria ati Sifuna ati akitoka chama cha ODM ati itaisha. Mahali itaisha ni kwa bibi yako na kwa nyanya yako. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea maneno mingi, ningeongea leo, eh? Ningeongea leo, lakini wacha niwache hivyo. Wabunge wa Jacaranda, we thank you very much. Mimi ni naitwa Mzee Machungwa. Mimi niko pale kwa mitandao ya kijamii, ukitaka kugugu, una Google unaandika jina Mzee Machungwa, utanipata. Hiyo mambo ya Mount Kenya vile wanaanza kujipiga kifua, wanaanza kutujifanyia hapa. Sisi hatutaki watu wa Mount Kenya watupatie maoni yote. Walisuiria Mheshimiwa Papa Raila Amolo Odinga mpenda wetu hakupata chochote. Kwa hivyo sisi hatutaki maoni yao, hatutaki chochote kutoka kwa hiyo chafu yao wanataka kuweka katika chama chetu cha ODM, wapanguse kabisa na waondoke. Thank you very much.
Mua ni kuwe one term unless Ruto otherwise atachange. Mr. Speaker, nataka kuwapatia story kidogo yenye mumeuliza, is Ruto the right person to take us to Singapore? Mr. Speaker, wacha niwaambie mambo ya Singapore. Before Singapore iwe transformed, rais wa huko aliita bibi yake, akaita watoto wake, akawaambia,
Oh, asante. Oh, asanteni sana. Asanteni sana. Mr. Speaker, asante kwa kunipea nafasi kuuliza memba swali. Oh, huyu memba amesema ya kwamba yeye hii serikali lazima iende nyumbani kama iwezi change. Na huu ni mfanyikazi wa serikali. Sasa tuambie Ruto kesa kufukuze ama utaendelea na kazi?
Umejua, wacha ni proceed, hiyo nitajibu baadaye. Rais wa Singapore aliita bibi yake, akaita watoto wake, akawaambia things must be changed. Akaambia Rachel wa huko, from today hakuna corruption, hakuna nini, na mtu yoyote ameiba, hata kama wewe ni bibi yangu, nitakushika na nikuweke ndani. Na ukweli alifanya hivyo, akawaweka ndani. Kama Ruto ako serious kweli, anataka kupeleka hii nchi to Singapore, tunataka kuona akideal na corruption from familia yake mpaka mwisho, la sivyo hatutakubali. Unaona? Ya pili, tumeona Ruto akiwa Nyanza anakula mpaka samaki mbele ya watu, na ni ukweli, hizo ni tactics zake za kuwin ni kura. Wakati ule Ruto alipokuwa na campaign Central, alijua Mkikuyu anapenda mambo ya hustling, hustling, kutafuta, kuuza dawa ya kunguni, kuuza dawa ya mende. Sasa aliwaendea na maneno ya hustler, Mkikuyu akaingia box. Sasa saa hii ameenda Nyanza, amejua Mjaluo anapendanga mambo ya masomo kidogo, mambo ya kusifiwa. Umejua hata mimi baba yangu alikuwa ananisifu Omuga Jowi, ninakuwa na kichwa kubwa. Sasa Ruto amejua akienda Nyanza awaambie story ya huko nini ya Singapore, Jaluo atafurahi bwana.
Ni wa Singapore. Sasa ndio maana ameenda na hiyo narration ya huko, juu amejua kura yake mingi inaenda kutoka Ujaluoni. Kwa hivyo tuchunge huyu Ruto.
Nitaingia haraka haraka kwa mada. Hii mada, kusema ukweli, kuna watu wako na akili fresh Kenya hii ya Kiangai. Kuna jamaa anaitwa Ruto, ako na akili fresh. Akili fresh ni hivi. 2022 aliangalia akaona yenyewe naye mzee. Huyu mzee amekuja na nguvu nyingine kali sana. Akasema na mimi nitaangalia mahali kuna ikapu kubwa ya kura pale. Nitaangalia hapo ndo nitawin. Na ni ukweli alikuwa mpaka analia kwa church pale Central. Akasema kabisa kabisa ni bottom up. Na najua wengi ni mahustler, alikuwa anasema mtu wa boda, mtu wa mama mboga, juu wale mama mboga ndo wengi. Mama mboga anasema bottom up, mambo ya dynasty tunaacha. Na ni ukweli, aiteremka pale. Mpaka Wakikuyu nakumbukanga wakiimba tuko tene. Sisi tunalia, wao wanaimba tuko tene na ni walimpea kura. Saa hii ndio wanalia zaidi na huko kwanza aendangi, huko aendangi. Saa hii anateremka anaenda pande ya lake. Nao wale wa lake wakitajiwa Singapore na wanaamini vile iko kwa, wanaiona kwa video. Wanaiona kwa nini, kwa TV. Wanaona kwa TV vile Singapore iko. Wale majamaa wa lake, si mnawajua? Si mnawajua wale majamaa wa lake? Wakiona vile Singapore iko, juu ni watu wa starehe, wanaona wanaenda Singapore. Nataka niwaambie saa hii hivi. Nataka niwaambie saa hii hivi. Hata hiyo jina Singapore, Mr. Speaker, mali itasahaulikia Kenya hii. Hiyo Singapore hiyo, kama Ruto atarudi, mimi sikatai hata akirudi, lakini kama hiyo ni jina Singapore, mali itaishia. Hata hamtajua, Mr. Speaker. Haraka haraka Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Kwa hii mambo ya ODM. Mr. Speaker, kama boma, mzee wa boma amekufa, enyewe kusema ukweli na tusidanganyane, mzee wa boma akikufa lazima hiyo boma nayo ikuwe na maneno juu mama anataka kuambia watoto sijui wewe uligawiwa huko, wewe ulienda huko, hivyo ndivyo ODM iko. Lakini Mr. Speaker, nataka niseme hivi, kama ODM hawatakaa chini na waache hiyo mvurugano yenye wako nayo saa hii, Mr. Speaker. Sijui Secretary General Sifuna, sijui Junet, kama hawatakaa chini, Mr. Speaker, nataka nikwambie next year hiyo ingine tunaenda hiyo ya election, siku kama hii ya leo utapata ODM, Mr. Speaker, imesambaratika. Kwa nini? Mwenye boma alienda na wanafaa wakae chini tena waelewane na waweke strategies ya ODM. Na sisi kama watu wa huko chini huko Makueni, mimi ni wa huko Makueni, kama watu wa huko, Mr. Speaker, sisi ODM ikiisha tunafurahia juu unajua Wiper itakuja karibu. Wiper itakuja karibu. Hiyo ndio furaha yangu mimi mtu wa huko. Unaona mimi mtu wa huko. Lakini sicheki. Siwacheki mimi na siwafurahii. Lakini ODM ikiisha, Wiper itakaribia kidogo Wiper. Umenielewa? Hiyo ndio furaha yetu kidogo, lakini hatucheki sana. Haya, Mr. Speaker, mambo ya Mudavadi. Mudavadi ako confused bana, Mr. Speaker. Mudavadi ana chama kiti yenye ako nayo haiko kwa katiba. Na ndio mmoja anakuja kwa TV kusema ati sijui tufanye mambo sijui amendment ya constitution. Huyo ni mtu amechanganyikiwa ama ni nini? Na ni ukweli, wewe nikwambie, wale watu pale wanakula poa. Kwa Ruto pesa iko. Lakini wanakuja kuisha na Ruto mwenyewe. Nataka nikwambie, niliona mazishi ya Jirongo. Vile kulienda Western nikaona Ruto hapa. Hapa kuna shida. Mwenye aliangalia mazishi ya Jirongo iko mpaka TikTok. Nikaona hao Waluhya mnasema sasa hao wanaenda Singapore hao. Nikaona kuna shida hapo. Kwa nini? Wewe Bukusu nyamaza kidogo bwana. Bukusu nyamaza. Haya. Sasa Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Kiti ya Mudavadi. Kiti ya Mudavadi. Kiti ya Mudavadi, Mr. Speaker. Kiti ya Mudavadi hata haiko kwa katiba. Mr. Speaker, nilinde bwana, nilinde niongee bwana, nielewe. Nilinde niongee kidogo. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Mambo ya Ruto kwenda kuchoma samaki kule si mgeni, haikuwa mgeni pale. Na Ruto ni mtu ako smart na mind. Hiyo kwenda kuchoma samaki huko na akiwa na akina Gladys Wanga, nakwambia Mr. Speaker, wale majamaa wataletwa karibu. Najua wao nao ni watu pia nao wanapenda hivi. Wacha waende Singapore ni watambue. Thank you, Mr. Speaker.